Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Many people have been asking me, "Hi Chichi, talk about cloves, talk about cloves. Okay, can I really use cloves in my spiritual cleansing? Can I really use cloves to do ABCD? Like, hey Chichi, talk about cloves. Like, we really need to know the magical properties of cloves." Now, guys, I've come with cloves. These are my cloves. And today we are going to discuss magical properties of what cloves carries in a human body, in a human nature. So welcome to my YouTube channel, guys. Don't touch that dial. If you've not subscribed on my YouTube channel, make sure you subscribe on my YouTube channel so that you do not miss such kind of content. You know, cloves, karafuu, tunaziita karafuu kwa Kiswahili if I'm not wrong. Sawa sawa. So karafuu iko na mambo mengi sana ambayo yanafanya kwa mwili wa binadamu. You can even use it like in spiritual affairs. You can use this thing in spiritual stuff. You can use this thing as a healthy benefit. And you're going to see that indeed cloves, vile tunaongeleanga mambo ya cinnamon, cloves ziko na mambo mengi sana na huwa zinasaidia. So this is what we are going to talk today. We are going to talk about the magical properties of cloves. Sawa sawa. So this is where I store my cloves. I usually store it in a plastic tin, as you can see. Zinaitwa karafuu. Okay. So karafuu ni cloves. Ni cloves. And even the smell is hitting so fast. I'm telling you, hii kitu huwa wanaekanga kwa pilau. Unasikianga kuna kwanga na kaharufu kazuri. Okay? So niko na nyingi, but I just decided to put them here so that at least it will be very visible. You know, I cannot carry a whole tin. Maybe somebody will be like, "Hey Chichi, hebu tuoneshe kamoja vile kanakaa." Sijui kama mnaweza ona. I wanted to put them in the plate. Looks like this. I don't know if you guys can see it, guy. Anakaa haka kakitu. Ni tumbegu mbegu tu, ukienda huko kwa maduka zenye zinauza hizi ma spices, ukiwaambia unataka karafuu ama unataka cloves, watakupatia. So today I want to tell you that make sure you do not lack this thing in your house. Don't lack cloves in your house, please. Cloves are very, very important. Where you're going to put them, I have a glass jar, I put them there, but zilikuwa mingi, ikabidi nitafute kamkebe nikaweka ndani. So listen, many people have been asking me, "Chichi, can I really, really use cloves to do one or two things?" I said, okay, let me speak this thing out so that you don't do mashagarakasha machagara madhogodhanio magorogorogoro magorogoro. Alafu unafanya vitu vibaya, unaanza kuattract bad negative energies in your compound. Alafu unaanza kuattract vitu mbaya mbaya kwa compound yako, unasema watu wamekuroga na ni wewe ndio umeleta vitu mbaya kwa compound yako. So listen to me very careful. Wenye wamekuwa wanalia cloves, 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 unasema, "Oh, niliambiwa nikunywe cloves ndio nishike mimba." Leo nataka kuwapea assurance kwa nini tunatumia cloves kama wamama kwa nyumba. Now, you know, somebody will ask me, I've done, kuna vile nilikuwa nimecompile some notes concerning cloves. Nimetafuta hapa na pale, nikauliza watu wenye wamebobea katika nyanja za madawa kama haya, and I felt like it's good to read so that you understand well. So, you know, the word cloves, they were really highly regarded in so many cultures, and they really knew that cloves usually bring a lot of wealth. And I'm telling you, this thing is affordable. Huwezi niambia ati siwezi afford cloves. You can afford cloves. So, you know, this thing is associated with prosperity. Cloves is associated with prosperity. I'm going to teach you how it is associated with prosperity. Kitu hujawahi jua, leo nataka kuambia. Now, ukiangalia the magical uses, most of these things are used in perfume bowls. Unaona zile bowls zenye mnaekanga kwa choo? Sana sana unapata ziko scented na hii kitu. This thing, ukiangalia kwa perfume bowls, utasikia hako kaharufu, kuna vile huwa kanatokea. And it is usually used to protect it. Ukiona zile bowls zimetengenezwa na karafuu, Sana sana zinakusaidia ku protect against illness. Hizi magonjwa za kuambukizana, unaenda unasusu unapata vaginitis, you know. I don't know if I've got that name well. Vaginitis. Hizo magonjwa zinatapatanga, unaenda unasusu unapata magonjwa bure kwa choo. If you use those balls, hizo mipira zenye ziko scented na hii kitu, unaweza kosa kupata hizo illness. Sawa sawa. So, and most of them they're usually called pomadas. Pomadas, eh? Pomadas, yeah. Those balls zenye zinatumiwa labda kwa choo ama kwa harufu tu kwa nyumba, they're called pomadas. If you can see anything called pomadas in your supermarket, remember that hiyo kitu imekuwa na imewekelewa hii karafuu. Sawa sawa. So yeah. Long time ago, kitambo, wacha niwapee siri. Kitambo kuna mshosho ameniambia hivi, kitambo cloves hizi zilikuwa zinaingizwa kwa machungwa. Unachukua kamoja, okay? Mnazipanga ndani ya machungwa, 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 and then you will offer it as a Christmas gift to protect your home. So unachukua machungwa, unadungilia kamba, machungwa, unadunga kamba, and then you take these things, unazidunga dunga ndani kwa machungwa, and then you hang it on the doors. So when you hang it on the doors, those are pagan things. The community that were doing, ni vitu za kipagani za kitambo, za watu ambao wako wanamjua Mungu. Lakini hizi vitu zilikuwa zinawasaidianga, zilikuwa zinaleta, because if they were doing that, they knew automatically it was bringing protection in the home. So unachukua machungwa, unadunga dunga hizi vitu, una hang kwa mlango, ama unawekelea wekelea tu. Hiyo kitu nilikuwa naambiwa you will offer it during Christmas time for protection. Kama ni sahi sasa watu wengi tuna travel kwenda nyumbani. So unaweza chukua hiyo machungwa udunge dunga hizi vitu hang kwa gari, it will protect you during Christmas time. Unajua mambo mengi inafanyikanga during Christmas period. So if you want to protect yourself in every negative thing that is happening during December holidays, chukua machungwa wekelea hiyo. Alafu pia walikuwa wananiambia ya kwamba the fragrance, hii harufu, the harufu, hey, kitu inanuka vizuri nakwambia. Hiyo harufu huwa ina attracting good luck. It is a charm. Okay, it is a charm for good luck, specifically when you want to enter into the new year. Now tunaingia 2023. You really need that fragrance to attract good luck during the new year. Sawa sawa. Sasa watu wenye wanataka kutembea kwenda manyumbani, mko na masafari za hapa na pale, tembeeni na machungwa na karafuu. Sawa sawa, inaenda kuleta protection. Wenye wanataka ku attract good attentions, good luck into their homes during this new year period, tembea na karafuu unapoingia new year. Hivyo ndo nimeambiwa. So and I feel like it is worth it because kama mi niko nayo kwa nyumba, nafanyia nini hii kitu kwa nyumba? Sipikangi pilau kila siku. Ehe. So ni nini ingine nafanyia kama si hizo vitu? Now, let us talk about the spiritual benefits and the magical properties of cloves. We are going to talk about the spiritual properties when you want to use cloves. Now, ukitaka ku avoid gossip, kama umechoka na watu kukugossip, yani wewe ndio unaletewangwa tu walisema, wakasema, waliongea, wakaongea, wakasema, wakasema, yani mpaka umechoka. Now we are talking about spiritual stuff. Mama nani, tumeshavuka huko kwa Christmas tree and Christmas protection. Sasa tunaongelea spiritual affairs. Wengi wamekuwa wananiambia, "Chichi, how can I use cloves when it comes to spiritual stuff?" Sasa ndo nimeanza. Sawa sawa. So kama umechoka kusengenywa, yani umechoka, kila mtu anakuja anakuambia, "Chichi, unajua nini walisema? Chichi, unajua nini walisema, waliongea." Yani wewe ndio the center of every piece when it comes to gossip. Listen, let me teach you how you can use cloves for you to keep away these gossipers away from you. Now, sprinkle clove dust. How do I get clove dust? Hii kitu inabidi ushiage. Kama huwezi shiaga, enda kwa supermarket, tafuta cloves powder. Inakwanga imeshiagwa tayari, but kama uko na zile blender ngumu ngumu, chukua kidogo, shiaga. Remove that dust. I'm gonna share with you how it's gonna happen. Now, let me read so that maybe mta understand. Feeling like you have become the target of unwanted gossip. That is what you're talking about. Now, that feeling of all the time people gossip you, gossip you, gossip you, cloves can stop that gossip tracks. Itafunga hiyo mipaka ya unajua gossip ni kama mlango umefungua. So.
So tunaenda kufunga hiyo milango and simply just grab a handful of cloves zenye umegrind, or you can do this simply: chukua kwa mkono a handful, oh, kwa mkono, alafu uchanganyishe na ile yenye umegrind pamoja. Kuna ile yenye umegrind kando, chukua ile yenye hii weka kwa mkono, chukua ile tena yenye umegrind weka kwa mkono. So let it be a handful of hand cloves and nini and the grinded one, or simply you can just take kidogo kwa mkono, grind them with pestle and mortar. Unaweza zibonda bonda kama hauna blender, zibonde bonde, okay? So as you focus on the rumors that are being spread about you now, the more unazibonda ama vile umezishika kwa mkono, focus. Kuna mambo ambayo wanakuwa wanakusema, kama wale wamama wenye mnaishi mkisengenywa tu kazini, focus on the gossip that has been told against you, okay? Kuna wale wenye sasa umeshindwa kujifungua. Wacha niongee kwa wamama wenye wanatamani watoto. So unapata watu wanaongea, wanasema ati, "Ah, huyu ameabort watoto wengi, ndio kwa maana hawezi zaa." Focus on that kind of gossip, okay? Angalia hivi, kama wewe ni ule wa kubonda bonda na ukiangalia na ukisema, focus on whatever people have been saying. Wewe ni mwizi, ndio kwa maana huwezi pewa promotion. Focus on those kind of stuff na unabonda. Kama umebonda zingine, unakwanga umeangalia, umeweka kwa mkono, unaziangalia hivi. So you are going to piga piga on the kinu, okay? Kinu unaangalia hivi, umeshachukua kidogo, umeweka kwa kinu, unaponda na unafikiria yale yenye watu wamekuwa wanakuongelea, sawa sawa, whatever they've been spreading about you. Now then you take the clove dust, okay? You take that clove dust. Si zingine sasa kuna wale wenye wataenda supermarket watanunua, utaiweka kwa mkono juu hujaibonda. Na wakati umeiweka kwa mkono, now you focus. Na kama unabonda, unabonda ukifocus kwa yale mambo ambayo watu wamekuwa wanakusema. Alafu sasa you are going to sprinkle the clove dust over yourself, okay? Uta sprinkle hivi over yourself, sprinkle it over yourself, whether uko na nguo, whether uko uchi, sprinkle those things. Wakati umepata masengenyo yamekuudhi, yamekukera rohoni, chukua hiyo, bonda kwa kinu, okay? Ukifocus mambo ambayo watu walikuwa wanakuongea. Na kama umeenda kwa supermarket na umepata, utachukua kidogo ya hizi uweke kwa mkono, okay? Utaweka kidogo kwa mkono like that, okay? Na uchukue hizo hizo sasa za powder uweke, okay? And then you focus, unafikiria tu. Kufocus ni kufikiria mambo ambayo watu wamekuwa wanakusema, sawa sawa? And then now you will sprinkle it over yourself. So you are going to sprinkle it over yourself. So this is most effective just before you go into a situation where you feel you are going to be talked about. Hii kitu inakwanga effective sana sana wakati unaenda kwa ile group yenye wanasemanga huyu akitoka wanakusengenya, ukitoka wewe ndo unakuwa the topic of the day. Now kama unajua unaenda labda kwa chama ya wamama, mkimaliza kuna wale huwa wanabaki wakigossip wengine kwa nyumba ya mwenye amewa invite. Sasa wewe ukitoka unabaki we ndio gossip. Ama labda uko pale kazini and you feel like kuna mahali sasa mnaenda, labda kuna, unaona hizi mikutano tunafanyanga every Monday, and you feel like by the time utatoka you will be the center of the discussion because you've not performed well, okay? Now they'll start gossiping about you. So you sprinkle that thing on Monday morning evenly on your body like this, kwa nywele huku, kwa uso, just sprinkle. By the time unafika kazi, hiyo kitu inakwanga imesha kusafisha. Utakuwa unanukanga tu karafuu, watu wanashinda unanuka nini, kumbe ni karafuu unanuka. Mwenye ako in another realm of the spirit atajua umejisprinkle karafuu. Now kama ni kwa chama na unaenda kwa chama na unajua mtu akitoka mnabaki mkiongea, wakikuongea, wakikugossip, sprinkle it, okay? Sprinkle it, sprinkle it. It works very, very, very effectively, okay? So before you go to that situation, just sprinkle it over yourself. And you can even sprinkle, let me tell you, sometimes you can even sprinkle it kama wewe ni mtu unatumia makaa, ama hata kama hautumiangi makaa, unaweza washa jiko alafu utatupa ndani hiyo karafuu and even fumigate yourself, okay? Wacha iwake, wacha hiyo incense ako kaharufu, ukisimame hapo ukizunguka tu hiyo jiko, okay? Zunguka hiyo jiko, fumigate yourself with that thing.
I'm telling you, that thing chases away gossipers. Mtu hata akitamani kukusengenya, utasikia tu akisema, "Sasa mnasengenya huyo mama, amewakosea nini?" Yaani kuna tu mtu kwa hiyo community mali wako watakuwa wanasema, "Ai, hakuna haja kusengenya Chichi, mimi hata mnasengenyanga huyo mama, wacha nini na huyo mama." So that is a secret. If you want people to stop gossiping about you, sana sana saa hizi tunaenda manyumbani, si ndio? Tunaenda kukutana na my in-laws. Fumigate yourself in the house. Na kama hauwezi fumigate yourself, naambia Chichi, mimi sina jiko, chukua bonda bonda hii kitu. Kama huwezi enda supermarket upate hiyo powder, bonda bonda hii kitu kwa kinu, wacha itoe powder, blend it, wacha itoe powder, sprinkle it yourself on yourself. Siku yenye sasa mmeshapanga safari, mpanzi wako amekwambia, "Babe, tuna travel kesho," do it, sprinkle it over yourself asubuhi na mnatoka muende. I'm telling you, they will never, the moment you sprinkle yourself with this thing, gossipers watatii. Si nimewaibia siri? Ndio muhimu wa karafuu. Spiritually, we use karafuu to stop people from gossiping about us. So sprinkle yourself. Kama ni ngumu, tupa hii kitu vile iko hivi, tupa kwa meko, kwa jiko, simama pale ukizunguka jiko, ukifocus vitu ambazo watu wamekuwa wanasema zisijirudie. Sawa sawa. That is one of the things we usually do with karafuu. Alafu another thing is this. Okay, kuna ile ingine yenye wanasema, alternatively, you can take the red candle. You see the red candle? The red candle usually gives you energy and strength and even willpower. So candle ya red inakupigania. Kama unataka kuvita, unaweza washa mshumaa ya red. Na kama unataka sasa kufanya mambo ya cloves ya kustop gossiping, chukua mshumaa ya red. Sijasema ya white, sijasema ya black, mshumaa ya red. Ukishachukua mshumaa ya red, Hiyo inaleta energy, willpower na strength, okay? So with cloves, utaweka cloves, okay? Utaweka hivi cloves kwa sahani. Unaona vile nimeweka hivi kwa sahani? Okay? Alafu utaweka mshumaa yako ya red hapa. Unaona vile nimewacha space? Okay? Utaweka mshumaa yako hapa ya red. Okay? Utaweka mshumaa hapa ya red. Sawa sawa. So this is what you are gonna do. Ukishaweka hiyo mshumaa yako ya red, you are going to visualize, okay? Those who are gossiping around you. Okay? Visualize the gossip that is surrounding you. Whatever gossip is surrounding you, visualize. Sawa sawa. So unaweza fanya hiyo kitu. I don't want it to smell so much. Inakuanga na strong smell. So utaweka hivi ka candle, cloves candle, okay? So utakuwa uta visualize for some seconds mambo ambayo watu wamekuwa wanakusengenya. You're going to visualize over it, okay? And you will let the candle burn as the cloves are surrounding it. So after labda kama kitu 15 minutes, utazima hiyo candle. I'm telling you, hakuna mtu atakusengenya ovyo ovyo. Utasengenywa na sababu. Wacha hii masengenyo upuzupuzi ati, "Oh, huyu ndo anajua kunyang'anya bwana ya watu, oh, huyu ndo anajua kuchapa watoto wenyewe, oh, huyu mwalimu ni mjinga, oh, huyu mama hajui kulinda bwana." They are going to stop. Okay? So if you can get the red candle, weka katikati. Ama you can do this, you can pick the red candle, alafu uchukue hizi vitu udunge dunge kwa candle, make sure imejidunga kwa candle, ta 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 ta, started, weka hizo cloves kando kando, alafu washa hiyo candle. So visualize on things that people have been saying against you, zenye zinakukwaza roho. Vitu zenye wamekuwa wanasema hazitawahi semwa tena milele na milele, amina. Sawa sawa. Haya, twende number 2. If you want to attract abundance, if you want to raise your vibrations, your energy vibrations, you are going to use orange, machungwa na hizi cloves. If you want to attract abundance, hizi ni vitu za spiritual stuff. You want to attract abundance in your house, you want to make sure that your vibration are raised higher, you are going to use these cloves, okay? And this is how you do it. This is how you do it. You take the orange, machungwa, okay? And then you push these cloves kwa ngozi ya machungwa. Push them kwa ngozi ya machungwa. And then As you can be also creative. You can be creative. Let me show you how I usually do mine. Huh? Okay, how I usually do mine. This is how I usually do mine. Unaona vile inakaa? Machungwa na cloves ziko around, and then you see this ka red button, this ka red string, eh? So you tie it, okay? Wengine wanasema, "Ah, Chichi, inafukuza inzi, inafukuza nini." Ni yes, but spiritually, when you take your orange, uifunge kamba, udunge dunge hizi cloves ndani, it will attract abundance and it will raise your vibration. Unaweza ingia hata kwa path ya mtu. Unaonanga vile mimi naingianga kwa paths zenyu mpaka naonanga vitu zenye hata we mwenyewe hujawahi amini, vitu za 1900, but I can still bring them on board and tell you, "Listen, this is what has been happening to you. So this is what raises my vibration so that I can touch your path." Sawa sawa. And then many people, they usually choose to create, some people usually choose to create a pattern, like a unique pattern on how to do this thing. Whichever way you want to do it, whether you want to put the orange, udunge dunga hizo vitu, uweke pale kwa dirisha, ufunge kamba, uhang hapo, ni sawa. Whichever way you want it to happen, sawa sawa, as long as ni machungwa na umeweka weka hizi vitu kando. So when you are done doing this, in customary, most of the time what tunaambiwa, sorry, most of the time what tunaambiwa, I don't know why this other phone is making a lot of noise, but I'll put it on a silent mode anyway. Now, customary huwa tunaambiwa you tie a red ribbon around that orange, vile nimewaonesha, and then you hang it. Kuna wale wenye watachukua tu machungwa udungedunge waweke kwa dirisha ya jikoni, ya bafu hivyo, na kuna wale wenye huwa tunasema kimila na desturi lazima ufunge na kamba ya red and then you hang it. Just hang it even on the doorpost, uko kwa jikoni, kwa dirisha ya jikoni, just hang it there, okay? And you can also place that thing in a red bowl, a red bowl. You see mine, mimi sahani zangu hazikosangi kitu ya red, lazima utapata kitu ya red. I have a reason why. So you can go and look for a red bowl, whether a plastic one, whether hivi, but plastic unaweza pata red haraka. And then you place that pomade, hiyo machungwa yenye umevalisha hii clove, unaweka ndani, and then you just store it there. Ikianza kuoza unatupa tu, okay? Just tupa, osha bowl yako tena, repeat the process. Now when you do this, you are promoting happiness and you are lightening, you promote happiness and light within your home. So if you want happiness, if you want abundance, chukua machungwa, dunga cloves around, wekelea mahali. You can even take a red ribbon, kiuzi kia red, hang it anywhere. Just hang it, let it hang there. Si tunakwanga na hizi vitu zenye tunawekanga, tunahangingi maufunguo kwa nyumba. Let it hang that thing there. Ikishaanza kuharibika utaona, utatoa tu utupe tena, urepeat the process. You can touch it and throw it away. So hiyo kitu ina act kama barrier. Wenye wamekuwa wanakuletea nuksi, hawataki ukuwe na happiness, wenye hawataki upate abundance, wenye hawataki vibrations zako zivibrate easily, they usually send their things. So when they find a pomade in your house, that ka smell of orange and this thing, I'm telling you, that thing will reject. So happiness is going to be in your house. There are so many things that are going to lighten your house with peace. Sawa sawa. Wenye wanatafuta abundance, wenye wanatafuta happiness na lighting in their home, do that. Usisahau mama nani, do not forget. Sawa sawa. Aya, twende kwa the next thing. If you want to attract good luck, let me tell you what you're supposed to do. Chukua hizi vitu, choma, tupa hata kwa hiyo jiko, you will bring good luck. Okay? So cloves are believed to banish negative energy. That is what cloves do. They are believed to banish every negative energy, and they are going to promote clarity in your environs, in your mind. So you can use this to cleanse your house. You see, for you to bring good luck, use this thing, burn it. Sawa sawa. Now let me tell you how you are going to do it. Put a teaspoon, chukua teaspoon or so, pick in your hands, and for you to burn it in the house, you can either burn it with the charcoal, ama chukua hii some few cloves, put it in a pot of simmering water. Maji yenye ina Yenye ina bubble, tupa ndani, okay? And allow the water to warm. You know, there is a woody scent that is gonna melt away your worries. Maji yenye ina boil, chukua hizi vitu tupa ndani, okay? Cloves into a pot of simmering water. Maji yenye ina boil, maji yenye ina pu, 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 mwaga ndani, okay? And then let it warm. Kuna tu harufu fulani utaanza kuisikia. That woody smell, we call it a woody scented smell. That thing is gonna melt everything. If you have any worries, if you want good luck, inaweza kukuja. So apart from burning it, weka kwa maji yenye inachemka, tupa ndani, wacha iwarm. Ikisha warm, wacha tu ikae kwa nyumba. Let it warm kabisa. Kutakuwa tu na kaharufu. Hiyo harufu nakwambia inaenda kufukuza vituko kwa hiyo nyumba yako. Sawa sawa. So to attract money, good luck and positive relationship, if you want a positive relationship, crush a handful of this thing and then burn the powder on a charcoal. Burn it on the bonda bonda, unaweza itupa ndani hivyo ama ubonde bonde, lakini mzuri na kuanga, if you want to attract money, you want to attract good luck, you want to attract positive relationship, like relationship zikuwe tu positive, lakini si bwana ya mtu. Kama ni relationship ni mzee wako, labda mnavurugana kwa nyumba, usifanye hizi vitu kwa bwana ya wenyewe. Utaungua mama nani, utaamka asubuhi umechomeka, utaamka asubuhi umepigwa na bibi ya wenyewe. Hii kitu haifanywi na bwana ya mtu, haifanywi kama unataka kuharibia mtu maisha. Hii ni mambo yako binafsi, unajifanyia wewe. Sawa sawa. Pale kwa gossiping ndio only place ambapo unapofikiria yale ambayo watu wamekuwa wanakunenea ndio unachoma. Si ati kusema Chichi amekuwa ananiongelea maneno mabaya, sasa leo unataka kuhandle Chichi. It will backfire on you. Utaenda kazi kutafutwa. Una focus tu vitu ambazo Chichi alikuwa anakuambia na unazichoma, unasema tu na hizo gossip zisijirudie. Si ati narudisha kwa Chichi, utakufa mama nani, utaona asubuhi. Unanisikia? Now, burn this thing. Ponda ponda hii kitu, choma kwa makaa, okay? Sometimes unaweza tumia rosemary. Si mnajua zile rosemary tunaekanga kwa chai? Unaweza chukua rosemary na hii yenye umebonda bonda utupe kwa makaa. Hii kitu, it is a universal symbol of love. So rosemary is a universal symbol of love. So this one now, when you burn it with rosemary, you are going to bring positive relationship in your home. Kama mlikuwa na mvurutano, mnataka tu kusettle maneno in an awkward manner, like watu wakuje tu waanze kuongeleshana tu. Chukua hii, weka rosemary, choma. Okay, unaweza ponda ponda hii pia kwa powdered form. Choma na rosemary. Love is gonna come in your house for only married couples. And if you have a boyfriend and you want to do it, it's okay. But not somebody's husband. Do not snatch someone's husband and you want to do cloves. You will never get married for the rest of your life. That is a warning. Okay? So this ritual can be performed once a week. Okay? Once a week if you want to increase prosperity and a happy home. So if you want to increase prosperity and a happy home, you can do this once a week. Tengeneza maybe kila Monday unachoma, ama kila Sunday wakati kila mtu ako kwa nyumba, burn this thing every Sunday. Mi huwa nafanyanga every Sunday. Haya. If you want to attract love and even prosperity, also nimekuwa nikijirudia, nitajirudia tu, lakini we are breaking it down. So use cloves as an amulet to attract love and prosperity in your life. Ukiangalia hirizi nyingi ziko na hii kitu, zimedungwa, zimevishwa. Hirizi zenye watu wanavaanga, utapata clove ndani ya hirizi. Ukienda kwa mganga na mchawi, ukienda kwa mtu mwenye anajua kulinda manyumba zenyu, kwa wale washirikina wanabondanga hii, ndo wanakupea kama poda, alafu unapeana 40,000, 100,000. Imagine umeenda umepewa cloves, mama nani, umepatiwa cloves, unapeana 40,000 na ni cloves kitu unaweza jifanyia. Okay, so you can keep these cloves in your wallet to attract wealth and even meet good people. So weka hii kwa kibeti, it will attract wealth and you are going to meet good people only. Sawa sawa. Now you can even chew it. You can chew these cloves while doing any type of financial work. Wenye wako na matenda, If you want to attract that tender, umetafuta tenda, umechoka, kila wakati unafanya tenda zinachokeshana, haupati benefits. Wakati unaanza kuembark into these projects that are financial, that they are going to bring finances in your life, chukua kamoja, okay, chew it, and you are doing your financial work. It's gonna bear fruits. Mtu anaenda kulipa. Watu wa sales and marketing, siri ndio hiyo. Chew this thing when you are going to do your sales and marketing, you are going to meet clients, you are going to attract wealth. Unanisikia? Good. Aya. You can even wear cloves as an amulet to attract new love. Kama umechoka, umeshindwa kupata mapenzi, chew this thing. You are going to meet somebody and that person is gonna stay. Sio uganga umevuruta nayo mtu. Unajua hii kitu ukitafuna inatoanga negative energy. Kuna wengine we are working with souls that has tied us. We cannot meet new love. We cannot meet new people. So when you chew this thing, it repels away every negative thing. Kuna wengine tunatembeanga na curses ya kwamba hatuwezi pata watu wazuri. So when you chew this thing, it's gonna bring that attraction of new love, and you are going to have calm emotions. Kama wewe unakuanga tu na uso ya kukasirika, mtu akikuapproach unakasirikia tu mtu bure, you are going to wear a face of acceptance. Mnanisikia? Siri ndio hiyo. Aya, tumeni sadaka. And let me tell you something. If you're feeling a little more creative, you can try making a spell jar to attract love by combining cloves, cinnamon. Sikia hapa. You can be more creative. Now, chukua cloves, cinnamon, niko nayo kwa jikoni, okay, the cinnamon sticks. And then make sure you look for pink Himalayan salt. Sijasema Ken salt, ile yenye tunavurutana nayo huku. Kuna salt ambayo ni pink na inaitwangwa pink Himalayan salt, okay? Then you go and look for rose petals. Hii nayo ni mingi, sijui kama mtashika, but andikeni. So if you want to attract love, if you want to attract love, listen, chukua cloves, chukua cinnamon, enda tafuta pink Himalayan salt, chukua rose petals, chukua rosemary. You can even go and look for a rose quartz crystal, a rose quartz crystal, kama weka rose. Uende ulize watu wenye wanauzanga crystal stones wakuoneshe rose crystal quartz ni gani. And then in a small jar, okay, you in a small jar, hizo vitu zote utaweka kwa kicontainer kimoja. Nimesema nini? Cloves, cinnamon, pink Himalayan salt, rose petal, rosemary na rose quartz. Hizi vitu utaziweka in a small jar. Now, sorry, to ensure even layering, to ensure an even layering, like utaekaje into portion, you should start with the smallest grain. Okay, start with the smallest grain and finish with the large ones. So this is how we do. You start with the smallest grains and then you finish with the large ones. Now this is how we do. Like rose petals. Rose petals ni kubwa kubwa, they should be on top. So hizi zingine zifuatane, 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 rose petals na juu. Sawa sawa. Now, okay. When you are done, you can wear the amulet around your neck to encourage love in your life. Okay? Listen, mtu atashindwa, Liz, like Chichi, how am I supposed to wear all these things? This is how we do it. Chukua tu ka clove kamoja, chukua tu ka cinnamon, chukua ka Himalaya salt kadogo, weka rosemary, weka those crystal quartz, crystal or rose quartz, weka hizo petals, tengeneza tu ka amulet kadogo, ka kitu kanatoshana hapa, like this ka thing, ukavalishe, ukaweke. Kuna unaonanga hizi just zenye tunaekanga kwa gari zinatoanga harufu, uto tu vitu tudogo. Ehe, unaweza chukua hiyo kitu. Ushaiona kuna watu siku hizi wanavaanga hizo vitu kwa shingo. Wanaenda wanachukua zenye zimeisha, wanafungua, wanaweka hizi vitu ndani. Kuna utu tu glass cylinders twenye tunawekanga kwa gari tunatoanga harufu. Chukua ko kakitu, wengine wanavaanga kwa shingo. Inakaa awkward, lakini hiyo kitu ina attract love. Kama umetafuta mapenzi umechoka, fanya hii kitu. Utakuja kuniambia Chichi, you said the truth. Sawa sawa. So as you encounter people, the jar will be exposed and will help you release negative energy. Chukua ko kakitu, weka hizi vitu zenye nimesema. Cloves, cinnamon, Pink Himalayan salt, rose petals, rosemary na quartz za rose crystal. Ziweke ndani yako kajaa kako ka glass, vaa kwa shingo, tembea na hiyo kitu. Wakati unaenda kumeet watu, high society people, vaa hiyo kitu. They know, hao watu wanajua. They know what you are looking for. So wale wenye wako na negative energy, they were going to repel you. Wale watu wenye wako na roho mzuri, they are going to face you. Sawa sawa. Now, make sure, okay, so make sure you cleanse it when you get home. So when you get home, you're supposed to cleanse this thing. Now, how are you going to do this? You can do this by storing it near a smoky quartz or Himalayan lamp. Go look for an Himalayan lamp. Wakati unatembeanga nako kakitu, ukirudi kwa nyumba, you're supposed to do cleansing. Mahali unaweka, usiweke mahali unaweka vitu zako za makeup. Make sure you put it in a smoky, you can Google how a smoky quartz crystal look like, or you can go and purchase a Himalayan lamp. Go and Google how a Himalayan lamp look like. Okay, so you're supposed to keep it closer to that. Okay, keep them closer to that. Hiyo smoky quartz and Himalayan lamp, either the two, they usually repel. Kama kulikuwa na any negative energy that was attracted to that thing, it's gonna repel it away. Now, failing that, you can leave it under the light of the moon overnight. Kama kuna moon, wacha ilale nje. Sawa sawa, wacha ilale nje. If you cannot find the smoky crystal quartz, you cannot find the Himalayan lamp, na kuna mwezi, chukua hiyo kitu weka hapo. Sana sana hii kitu tunafanyanga wakati mbala mwezi iko. Unavumilia mpaka wakati unaona mwezi, so that you will start wearing that thing. So once you come in the home, once you come in your house, unatoa unaiweka huko nje, italala hapo nje kwa moon. Moon itasaidia kui cleanse and then you wear it again in the morning. Mnanisikia? Kuna mtu mahali tumeua? Hatujaua mtu. We are only removing negative energy. We are going far so that we access these things. You cannot access these things like manna from heaven. Sawa sawa. These are things that wazee wetu walikuwa wanafanya kitambo. Sawa sawa. Now, if you want to have mental clarity, labda akili yako imejaa. Unaona vile unasema tu mimi nataka tu nitulie, akili yangu imejaa sana. You can diffuse the clove oil. Kuna zile clove oil ukienda kwa watu wanauzanga essential oils utapata. So utachukua hiyo clove oil utamwaga kwa makaa, okay? Utamwaga tu kwa makaa, ama kama uko na incinerator unaweza iburn huko kwa incinerator. So hiyo moshi unakaa unajifukiza hivi. Okay, unafanya hivi hiyo moshi. So it's gonna clear your mind off. Sijasema muende mvute hiyo kitu. Hapana. Okay, just do this. So it will clear off, it will clog your mind, it's gonna help you focus more. Alternatively, you can add few drops of clove oil to a spray bottle filled with water. Chukua bottle hii ya kuspray, mwaga maji, weka hiyo essential oil ya clove kwa nyumba, sawa sawa. You can spray it all over the house. That scent, it's gonna help you out. So if you want to clear your mind, you don't burn it. Unaweza jifukiza, yes, but kitu mzuri ni chukua essential oil, mwaga ndani ya maji, spray it. Ama you can burn the essential oil and then you stay there. It's gonna clear your mind off. Unaona vile hii kitu ni mzuri? Karafuu. Alafu, if you want protection, wamama wenye wamezaa wako na watoto wadogo, na you want to protect your child from every negative energy. Watu wanakuja kuona mtoto, wanaguzaguza bed ya mtoto, wengine, kuna wengine tunawakubali hata waende waone mtoto kwa bedroom ama kwa ile crib uko nayo sitting room, ile yenye unabembelezanga nayo mtoto. Listen, chukua hizi vijiti, tight, let it tight on the crib of the baby, ama kwa kale ka kitu kenye kanaimbianga mtoto, tight there, so that anybody who will come and view your baby akiwa amelala pale hawezi fanyia mtoto wako kitu mbaya. Sawa sawa. So hiyo kitu imekuwa inasaidia sana wamama wenye wamejifungua to protect their young ones. Okay, aya, wacha tuendelee. Aya. It can also enhance your psychic abilities and spiritual awareness. If you want to do that, you use these cloves, okay? So you can do this. Hii now sasa it's a little bit deeper because it's a divination work. So I will not talk about it much, but unaweza ikunywa, okay? It will create spiritual awareness.
Kama unataka kuota ndoto ambazo zitakupea umaana, like not really umaana, like unataka kuona vitu vividly, unakunywa hii kitu. Okay, unaiweka kwa maji yako ya chai, unaikunywa. Okay, it will enlighten you, it will give you a psychic ability. This one is a little bit deeper, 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 and it's not easy for you to do it, but kwa wenye wanataka kuona vivid dreams, drink this thing. It's gonna help you vividly and see things in a different dimension. Sawa sawa. Aha. Okay. Haya, wacha tuendelee. Hiyo nimesema you can wear cloves, okay? Wear cloves for protection. Hizi vitu unazifunga funga kwa kamba. Unazifunga, unazivaa tu. We vaa hizi vitu. Mimi nakwambia zinakuprotect. Ni vile nyinyi hamjui. Hizi vitu zinakuprotect. Now, to create your own protection, okay? Your own protection with this, you need to combine sea salt. Enda angalia, kuna zile unajua watu si wajinga kusema hii ni sea salt. Kuna mwingine ataniambia hata chumvi yenye tunatumia hapa ni ya sea salt. Wacha nikuambie. Enda supermarket, kuna sababu wanaisema hii ni sea salt na hii ni kitchen cooking salt. So chukua sea salt, beba hizi vidude kama vitano hivi with one bay leaf, and then if you can access white and green sandglass. The sandglass is a little bit weird, you can't find it. And you can take seashells, okay, in a sealed jar. Ziweke in a sealed jar, okay? Sea salt, weka ndani. Cloves kadhaa weka ndani. Put one bay leaf. If you can get seashells, weka ndani. Seal it. Na, sawa sawa. You can put it anywhere, in your house, in your car, anyhow. Or you can either do this and wear these things on your neck. This one is wenye wako kazini na mnapigwa vita, chukueni hii kitu, wekeni kazini. Ukifika kazi, vaa, vaa, funika ndani. Watu hawatacheza na wewe huko kazini. Mambo ya vitina vitina hizi zitaisha. Vaa hii kitu, hata kama ni kwa mguu, vaa kwa mguu, tembea nayo kazini. Vaa kwa mkono, tembea nayo kazini. Vaa shingoni, tembea nayo kazini. Chukua hizi vitu, ingiza huko kwa matuta zako mbaya mbaya hizo. Vaa wigi yako, tembea nayo kazini. It's gonna protect you, okay? And it will protect you from harm and bind those who choose to speak badly of you. Watu wa kazi, mnanisikia? Haya, wacha tuendelee. Place cloves under your pillow to attract deep restorative sleep. Wenye mnasumbuliwangwa usiku, weka chini ya pillow, utaota vizuri tu. Kama ni ndoto mbaya zitapotea. Kuna wenye wanasema Chichi, hata garlic, yes. Lakini sasa shida ya garlic ni kama hiyo kitanda wanaume kadhaa wanalalia, it's gonna affect you. But hii cloves hainanga hiyo. But kitunguu saumu inastahili uweke kwa kitanda yenye ni wewe peke yako unalala ama na mzee wako. Sio mzee wa mtu, mzee wako. Unanisikia? But hii unaweza weka tu kutaka kulala na mabwana za wenyewe 1000, hiyo ni shauri yako. This one is gonna restore your sleep. Now, cloves are wonderful aids for soothing tensions, frustrations, and even worries. Okay, they have also been proven to balance blood sugar levels. When you took on a blood sugar levels, they can balance your sugar levels. And if you're struggling to get proper good night rest, you may be too much stressed. So you can put this in a sachet and put them, you can even combine with rose petals and mint leaves. Mint leaves. Chukua hii mint leaves na rose petals and you put it under your pillow. You're going to rest very peacefully. Sawa sawa. Kwa tule tu sachet tudogo, weka hii, weka mint leaves, add rose petals, put it under your pillow, ngorota mpaka asubuhi. And if you don't have fresh mint and rose to hand, you can use dried mint and even rose oil. So kuna wale tunachukuanga zile mint zenye ziko dried, combine it and weka kwa mattress yako, lala mama nani, tuonane asubuhi. Sawa sawa. Aya, if you want to cleanse your aura, your aura is your energy levels. Bathe with this thing. Oga na hii. Sawa sawa. If you want to clean your energy levels, kama labda mtu ameingia ndani ameharibu, clean it with this. Sawa sawa. So If you want to clean it, this is how you do it. You just add some few cloves to your bathing water. You soak it as long as you need. Unaweza iweka asubuhi juu utaoga saa 5 ama saa 6, ni sawa. So utaisoak kwa maji and then as long as you need, then you use that water. Ukishaoga na sabuni, umejisugua, umejirinse, sasa chukua hiyo maji yenye umeweka cloves, jioshe mwili wako. Sawa sawa, that one you are cleansing your aura. And then you can even brew tea. Vile nasema, if you want to add your psychic abilities, chukua hii, weka kwa chai in a boiling water for 10 minutes, and then you're going to drink it. So this one will rebalance your aura very, very well. You can do it daily, you can do it twice a week. It's upon you. So if you want to clean your energy levels, sawa. So you can also use cloves to enhance friendship in a social gathering. Unaonanga watu wanakwanga tu na influence, yani asipokuwa hiyo mkutano ni mbaya. Hawa watu wanatumianga hii because wanaleta energy levels zenyu karibu. Now, planning to have a party or maybe a family gathering or maybe a family together, listen, don't forget to put out some cloves in a bowl to encourage friendships and for positive energy. Chukua hizi vitu, okay? Ingiza hapa ndani, tumbukiza ndani, weka hapo. Watakuwa wanakuja, wataitananga tu, watasema, "Guy Chichi, wacha tupigie fulani akuje." Ama mkiwa pale, you are going to have a very nice meeting, a friendly meeting yenye hakuna kukwazana na kukorofishana bure. Okay, so when is the best time to work with cloves? Now, this is a question that many people will ask me: "Chichi, when is the best time?" Now, this is the best time for you to work with cloves, okay? First of all, cloves are closely associated with planet Jupiter. So it makes sense that they will be most effective in magical working when performing during the days and times associated with this planet, okay? So mtu ataniambia, "Sasa Chichi, mi nitajuaje?" Listen, Thursdays are closely connected to Jupiter. So you can be performing these rituals. You can be performing these things. These are rituals that you are performing on Thursdays. Do them on Thursday. Thursday is closely connected to planet Jupiter, okay? So, as well as the element of fire. So if you have an element of fire, wenye wako na element ya fire, and the god of thunder, nyinyi yenyu itafanya sana. Kama uko na element ya, kuna wengine wataambia, "Sasa element ni nini?" Kama haujui element, enda Google zodiac. I was doing about zodiac stuff. Kuna mahali nilikuwa nafanya zodiac. So ukirevisit video zangu za zodiac uta understand. Kama haujui, enda Google. Okay? Ulizaliwa siku gani? Mwezi gani? Mwaka gani? Okay? Sana sana mwaka na mwezi na siku. Ati sana sana, okay? Google date, ulizaliwa siku gani, mwezi gani, mwaka gani. In zodiac itakuletea element yako. Mimi already najua element yangu. So kama wewe ni element ya fire, hii kitu nakwambia itakutendea miujiza. Sio kama wengine wata struggle, lakini wewe ni one touch. Hata ingojangi asubuhi. Sawa sawa. Now, Jupiter is a planet of positivity and prosperity. So, perform spells for good luck, abundance and spiritual growth on the corresponding day, on Thursday. So if you want to do spells for good luck, abundance, spiritual, sorry, if you want to do abundance, spiritual growth, you do these things on a Thursday, okay? You can enhance the power of your spell by also working in the hours governed by Jupiter. Okay, sasa hapo ndio huwa tunakuja tunasema, "Guy Chichi, tena kuna hours?" Of course, which will vary depending on where in the world you live. Okay, so luckily there are numerous planetary calculators online that you can use. You can use the planet calculators to identify ya kwamba working hours za Jupiter, working hours that are governed by Jupiter ni lini, so that you notify yourself, because kuna wale wenye wananisikiza wako America, wako huko England, wengine wako West Africa, nini nini. So you can use the calculator. They are online, okay? And they are called planetary calculators. Now you're going to know where you are, working hours that are governed by Jupiter ni siku gani, ni saa gani on Thursday. Sawa sawa. Okay, now The scent of cloves remind us of a log of a burning fire. Ukichoma hii kitu itakukumbusha a burning log of fire. Now, on Christmas morning, and you are surrounded with your loved ones, make sure for you to achieve the laughter, sprinkle these things on the bowels, kwa hizi maua, dunga dunga, wekelea oranges zenye zimedungwa dungwa hizi vitu, weka weka kila mahali. Okay, that one is gonna light up that day. It's gonna bring a lot of abundance, love, and even joy. Now, guys, That is it. Mnaonaje? Cloves. Did you know that cloves can bring you this kind of stuff? Now you know. Eh? So, learn these things for you to live. Wenye walikuwa wananiuliza mambo ya cloves, nimewapea suluhisho. Okay, suluhisho ndio hii. Okay, and you will do these things on Thursdays because this thing is governed by planet Jupiter. Because you want, planet Jupiter brings prosperity, brings joy, brings abundance, brings everything good, good luck. Good luck is brought by Jupiter. So Jupiter is governed on a Thursday. So use this thing on a Thursday. Na kama ni ngumu, enda tafuta hiyo calculator yenye nimesema iko online. Angalia mahali uko. Ni saa gani zenye unastahili kuwa unafanya hizi vitu. Kuna mahali utaambiwa utafanya saa 1. Kuna mahali utaambiwa utafanya saa 2. Pia hiyo inawezekana kama hauwezi fanya on a Thursday. Sawa sawa. Guys, don't forget to subscribe. Don't forget to put the notification button on. It helps a lot. Until next time, bye guys.